Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe wote jioni hii ya leo. Ikiwa umetoka shambani umepumzika, basi hebu tuweze kusikilizana katika kipindi hiki cha familia. Wewe baba, tunza familia yako, jali familia yako, acha kupeleka matumizi kwa hawa ambao sio wake zako. Yalikuwa na mambo mengine, habari ya wanaume na simu, lakini hayo sitazungumzia tena, tutaishia hapo na kesho tutaendelea kwa upande wa wanawake. Tutaishia hapo kwa sababu siku zilizoko mbele ni chache na masomo yako mengi. Kwa hiyo nitaishia hapo kwa siku hii ya leo. Lakini wanaume, acheni kupeleka matumizi kwa vimada, hata kupeleka matumizi kwa wanawake wengine. Mtunze mke wako. Kama una hekima, una akili, mtunze mke wako. Lakini kama hutamtunza mke wako, utapeleka pesa zako kwa malaya au kwa vimada, ina maana Biblia imesema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, yaani akili haipo. Unapokuwa kwenye hiyo nyumba, jua kwamba ninafanya jambo ambalo kumbe mimi sina akili kabisa. Hebu muombe Mungu akupe akili, urudi kwa mke wako. Kwa nini unamtesa mke wako? Umemtoa kwao vizuri, umemleta, umempenda, ukamwambia nimekupenda, lakini baadaye mnakuja kumtesa na kuacha kumpatia matumizi katika familia. Au unaila mwenyewe, unakwenda kwenye vigenge fulani unakula mwenyewe nyama choma, supu, alafu nyumbani unakuta mke wako amepika mchicha hapo, ameweka maji mengi, anakula na familia, alafu we baba unaridhika. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu unapoitesa familia. Kuna wengine wanafuga mbwa, wanafuga paka. Kama wako kwenye familia yako, pia niliseme watunze walioko kwenye familia yako, hata kama ni mbwa, kama ni paka. Kuna watu wengine wanatesa hao wanyama na wao wanatamani kuishi vizuri. Wape chakula. Wengine wanakula chakula, mbwa akikaa hapo anamlenga jiwe, toka. Paka akipita kwenye miguu anamnyanyua teke, tupa kule. Na yeye anataka kula. Wewe baba, lisha hata familia, lisha familia yako, tunza hata wanyama walioko nyumbani, ng'ombe, mbuzi, mbwa kama umemfuga, paka kama umemfuga, mpe maziwa, mpe samaki, mtunze vizuri, mpatie kidogo, alafu baadaye aende akawinde, lakini usimfukuze akaanza kuzurura ovyo. Nilikuwa nimelisahau hilo kwa sababu kuna mambo yanazurura kila mahali, na wakati ule mfuga hutaki kumtunza. Bwana atusaidie na abariki hawa kina baba waweze kujirekebisha, watunze familia zao, hasa mke wako na watoto wako. Bwana atubariki jioni hii ya leo. Karibuni tena kesho tuendelee kwa upande wa wanawake wanaotambua majukumu katika familia, na kesho kutwa tutaangalia sifa za mwanamke bora katika ndoa. Ndipo utajua wewe ndio unayevunja ndoa au wewe ndio unaijenga. Bwana atubariki kwa jina la Yesu, amina.